Unajua mara ya mwisho Tanzania kupokea ugeni mkubwa wa marais au viongozi wa nchi zaidi ya 20 kwa mara moja kwa mpigo ilikuwa ni lini? Hiyo ilikuwa ni mwaka 1999 ambapo tulikuwa tunaenda kumzika aliyekuwa rais wa Tanganyika au Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huo ndio muda ambapo tulikuwa tuna viongozi wengi nchini, na huo ugeni tumeuona tena kuanzia jana tarehe 27 na leo tarehe 28. Tumeona shule zimefungwa kwa siku 2, tumeona barabara zimefungwa, watu haturuhusiwi kupita, kuna wafanyakazi wa umma ambao wameruhusiwa kufanyia kazi from home, na tunaweza tukajiuliza what is so special kuhusiana na hiki kikao. Hiki kikao kinaitwa MISSION 300 Summit, Energy Summit. Hii MISSION 300 imeanzishwa na World Bank kushirikiana na African Development Bank. Hii MISSION 300 imepanga kwamba kufikia mwaka 2030 wa Afrika walioko kusini mwa jangwa la Sahara wanapata umeme almost Waafrika milioni 300, kwa sababu inasemekana according to research ambazo wamezifanya, Waafrika walioko kusini mwa jangwa la Sahara almost milioni 600 wanakosa umeme. Kwa hiyo hii mission ni kufanya ifikapo mwaka 2030 nusu ya wale wanaokosa umeme wawe wanapata umeme. Kwenye hii summit malengo makuu ni kupitia mikataba ya kimataifa inayohusiana na nishati, lakini pia vile vile kuna Dar es Salaam Declaration. Haya ni makubaliano ambapo watakubaliana jinsi gani, strategies gani, roadmap gani, blueprint gani wataitumia ili kuweza kuhakikisha kwamba hao watu milioni 300 kweli wanapata umeme. Inawezekana unajiuliza kwa nini Tanzania ndo imekuwa mwenyeji. Hii meeting ni kwa mara ya kwanza inafanyika na unajiuliza kwa nini Tanzania imekuwa mwenyeji. Kwanza Tanzania yenyewe ndo ina hold the biggest hydroelectric power dam, lile bwawa la Julius Kambarage Nyerere, lile ni biggest power dam ambalo liko Afrika na linaweza likaserve nchi nyingi zaidi. Kwa hiyo hayo unaweza kuona ni mafanikio ambayo yameifanya hii MISSION 300 kuweza kuja kufanyika Tanzania. Huyu hapa hajui hata MISSION 300 inamaanisha nini. Do you know?
Unajua ni nini?
Do you know what that is?
Au ndo movie mpya ile ya 360.
Okay, achana na huyo. So MISSION 300, hii summit imehusisha nchi nyingi zaidi na mpaka sasa hivi nchi 12 wao wameshaonesha mikataba yao, wamesha submit mikataba yao ambayo inaenda kuonesha kwamba jinsi gani wanaenda kuhakikisha wananchi wao wanapata energy, wanapata umeme ambao ni wa kuaminika, ambao ni wa bei nafuu, ambao utaenda kusaidia kwenye issue nzima ya ajira, biashara na uzalishaji in general. So Tanzania kwanza tumepiga hatua kubwa sana, unaambiwa almost 55.2% ya Watanzania tayari wana umeme, ambapo tunaenda kutimiza, tunataka by 2030 tuweze kutimiza asilimia 100 ya watu ambao hawanakosa umeme waweze kupata umeme. Sasa hii mission unaweza ukaona tayari sisi tumeshafikia half of it. Kwa hiyo kupitia MISSION 300 tunaenda kutimiza another half ya kumalizia watu ambao wanakosa umeme sasa waweze kupata umeme. So this is the biggest summit na ni summit ambayo inaweza kuleta opportunities nyingi sana, kwa sababu at this moment watu washajua Tanzania ni nini, Dar es Salaam kuna opportunities gani. Tayari nchi yetu inaongelewa sana, mji wetu unaongelewa sana. So the whole spotlight iko Tanzania sasa hivi, the whole spotlight iko Dar es Salaam sasa hivi, na hata ukipitia hashtags za kwenye Twitter unaweza ukaona kitu gani kina trend at the moment. So that is all about MISSION 300 and I hope you have understood.